Nataka niongee na DC unisikilize. Na DC wewe ndo mlinzi wetu wa amani hapa, na hawa watumishi wako chini yako. Naomba ulifuatilie hili na uliandike, na mwenyekiti wa CCM ulifuatilie nalo. Gairo, mimi kama mbunge nataka niwaambie, nimekaa hichi ni kipindi cha tatu, lakini mimi mwenyewe jinsi pesa zinavyoletwa pale bungeni kwa ajili ya miradi mpaka mimi mwenyewe nashangaa. Mimi ni mbunge kwa kipindi cha tatu, lakini pesa zinavyoletwa mimi mwenyewe nashangaa. Ujanja wa mbunge si kupiga kelele sana wala si kuongea sana bungeni, ni kuchukua ya wananchi na shida za wananchi kuzifanyia kazi bungeni na kuhakikisha shida za wananchi zinakwisha. Pale mafungu, Rais wetu Magufuli anatema mafungu ya kutosha bungeni. Sasa mbunge ukilalalala, jimbo lako litalala. Mimi hapa hawezi kuja Rais Gairo nikamwambia kuna choo cha shule hakipo au kuna darasa. Hivyo niwaulizeni wananchi, nitaeleweka? Mimi naomba vitu vya maana, nitaomba maji, nitaomba barabara, nitaomba hospitali, nitaomba umeme, nitaomba na vitu vya msingi kwa wananchi. Sio rais anakuja hapa eti rais unajua kuna choo cha shule, rais kuna darasa, vitu ambavyo sisi wananchi wenyewe kwa kushirikiana na mbunge na madiwani tunaweza tukatekeleza, pamoja na viongozi, mkurugenzi na pamoja na DC na viongozi wa chama. Sasa wananchi tunataka nini? Aje rais hapa nitatafuta cha kuomba, lakini na mimi siwezi kuombaomba ovyo, maana yake anaweza kaniuliza, we mbunge, nawe wakati unaomba kula nawe ulitoa ahadi zako, sasa nao unaniomba nini? Nao ulitoa ahadi zako, kwanza umetekeleza? Maana yake mbunge naye sio tunafikiria, sio rais akija unabambikia tu maneno mengi, rais uliahidi hiki, uliahidi hiki, naye atakuuliza. Kwa hiyo unatakiwa uzungumze vile vya msingi, mnavyoweza wenyewe mnamaliza wenyewe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.